Viongozi wa kisiasa pamoja na washikadau kutoka sekta mbalimbali wa kaunti ya Tharaka Nithi hii leo wamekusanyika kwenye chuo kikuu cha Chuka ili kuzindua mpango wa maendeleo wa kipindi cha kati kwa mwaka 2023 2027. Mpango huo ulizinduliwa rasmi na waziri wa mambo ya ndani Profesa Kithure Kindiki.
I am delighted to preside over the launch of the fourth medium-term plan, MTP4, covering the period 2023-2027, which marks the final 5-year plan of the Kenya Vision 2030, which was launched in 2008. The Kenya Vision 2030 stands as our nation's ambitious long-term development blueprint designed to elevate Kenya into a newly industrializing middle-income country, ensuring a high quality of life for all its citizens by the year 2030.
Wakati huo huo, Waziri Kindiki amewahimiza viongozi wa kisiasa kuepuka kujihusisha na siasa za kikabila.
Nawasihi kwa heshima viongozi wa siasa wa hapa kaunti ya Tharaka Nithi na hata sehemu zingine, wakati mnaongoza wananchi, tusiwaingize katika uchochezi wa kukoseana heshima, kuchukiana ama kuumizana kwa sababu huyu ni kabila hii na ule ni kabila ile. Any person of whatever nature who undermines the security, stability and the unity of Kenya is an enemy of Kenya. The government under President Ruto does not condone sectional and sectarian discrimination. Hiyo kama tunaelewana. Mtu yeyote mwenye ameleta kugawanyisha wananchi katikati ati kwa sababu ya misingi ya ukabila, hana ajenda yoyote, anawaambia tu wewe ukoo wako ni wale wengine ukoo fulani, that one is an enemy of Kenya. Na sisi kama vyombo vya usalama tutakabiliana na maadui wote wa Kenya ambao wangetaka kusambaratisha nchi yetu.
Nikiripotia Chuka University Radio ni Temerika Baka.